Chuo Kikuu cha SAUT, Idara ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano ya Umma inajumuika na wadau mbalimbali wa mazingira wakiwemo Kikosi cha Jeshi la Wananchi wa Tanzania Nyegezi kwa upandaji miti, ikiwa ni mpango wa chuo hicho kujikita katika vitendo kwa kushirikisha jamii kupitia masomo wanayofundishwa kwa wanafunzi wa utaalamu wa mahusiano ya umma wa chuo hicho.
Au kutokuwa na mvua kabisa, ukame na kadhalika. Sasa hayo ni madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo tuna imani upandaji wa miti huu basi itakuwa ni sehemu mojawapo ya kukabiliana na tatizo hili, walau kupunguza madhara kama haya.
Imetusaidia sasa kusoma practical namna ambavyo tunaenda ku raise brands za organizations zetu. Kwa hiyo nimeona ni zoezi muhimu sana kwa sababu tunaenda kusema na jamii na ndio maana tumeengage na jamii nzima.
Tunaamini tukitoka hapa tutaenda huko mtaani na mambo mengi yapo, utajikuta umeajiriwa sehemu fulani kwenye mashirika kama haya ya upandaji wa miti. Kwa hiyo itakuwa ni jambo zuri sana ambalo itakusaidia, utakuwa na ule uzoefu.
Tabu Manyama ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha SAUT aliyejikita katika masuala ya mazingira kutoka taasisi ya Synergistic Globe. Anaona shughuli za kibinadamu ndio chanzo cha uharibifu wa mazingira.
Kwa hiyo tuna kila sababu sisi kama Watanzania hatuwezi kusubiri mazingira yetu tuje tupandiwe miti na watu kutoka China, kutoka India, kutoka wapi. La hasha, sisi wenyewe Watanzania lazima twende tushikane mkono, tuhakikishe kwamba tunapanda miti ili mwisho wa siku tuweze kuokoa mazingira yetu kwa kizazi cha sasa na kizazi kijacho.
Wadau hawa wa mazingira wanakiri bado kuna kazi kwa jamii juu ya utunzaji wa mazingira, haswa katika matumizi ya chupa za plastiki.
Maana ndoto yetu kubwa ni kuhakikisha tunabadilisha kizazi kijacho, pengine kiweze kutumia matumizi mbadala ya kwa mfano ya chupa kama za maji, iweze kutengeneza vitu ambavyo vitakuwa ni vivutio na isionekane kama uchafu. Kwa hiyo tutaendelea kutoa elimu na tutaendelea kutoa hamasa kwa jamii.
Miche ya miti 500 imepandwa katika eneo la Nyegezi, huku mkakati ni kupanda miti zaidi ya 2000 katika chuo hicho cha SAUT.